Mwanangu. Kidawa mwanangu. Umekuja mama, nilikuwa kutafuta kweli mwanangu.
Nisikilize Faza, nikwambie kitu kimoja sawa? Yaani usionyeshe roho nzuri mbele yangu. Alafu una roho mbaya kinoma yani. Yaani wewe ni katili katika makatili katika jamii. Yaani wewe unamwacha Kidawa ateseke, eh? Akali unajua kabisa Kidawa na ndoto zake kibao kuhusu masomo. Unamfukuza hapa nyumbani unategemea nini? Unategemea wauni waishi naye au vipi? Unategemea masela waishi naye, si ndio? Wewe Faza, na kumind kinoma yani askari wangu. Yaani wewe sio mzazi bora. Yaani wewe ni miausho. Kidawa.
Abe.
Choma ndani.
Asante je.
Baridi.
Asante sana, shukuru.
Oa wewe, sikia. Sikia wewe. Sitaki kuleta majegeka. Sitaki ongee kitu chochote. Jichenge. Jichenge babu.
We mtoto wewe, baba yako si alikufukuza hapa ndani? Eh? Alikufukuza. Mtoto wewe ni king'ang'a wewe. Yaani mtoto wewe ni king'ang'a. Sijapata kuona katika maisha yangu wewe mtoto. Yaani mtoto wewe kilichokulisha hapa ndani ni umalaya. Mtoto wewe ni malaya sana. Na ipo siku utakuja kumdangia mpaka baba yako.
Wewe malaya sugu wewe, usiokosa uchai sugu. Hivi unaongea kama nani humu ndani?
Naongea kama mrisi wa mali za baba yako hapa ndani, unasemaje?
Kwa ninavyokuangalia wewe, akili zako hazipo timamu. Yaani akili zako kama mtoto.
Wewe mtoto koma wewe.
Koma mwenyewe.
Unaniambiaje wewe?
Unanipiga. Ndio unayataka wewe, eh?
Wewe mtoto huna adabu.
Hivi unaniweza mimi? Unaniweza na wewe nitakuumiza wewe mzee wako baada ya kuta umekufa wewe. Nitakuumiza wewe. Wewe koma, chezea vyeupe, vyeusi nitakuchafua wewe. Nitakutia doa unikome. Wewe endelea.
Ni mimi yule yule lokomba juzi kakomba jana nakomba na leo, e Mungu wangu.
We Juma,
Mimi yule yule mtoto mama mjane nekomba kila siku inayoitwa leo.
Juma, naona mwenyewe upo biza na kufanya kazi.
E Mungu wangu ulisema niombeni nitawajibuni, nijibu na mimi basi, au niko kando ya foleni za mwangu haifiki yani.
Ndiyo mamdogo, hapa nilikuwa niko bize kidogo kwa sababu nilipata oda ya maji, kwani wateja walikuwa wanahitaji maji kama madumu 5 hivi.
Mola sikombi kalina wala sikombi mavogi, nachokuomba uzima, alhamdulillah.
Ndio maana nilikuwa najaza maji kwenye ndoo na nichukue madumu ndani kwa ajili ya kuyajaza.
Ah, vizuri.
Mi sikombi madolali wala sikombi mamilioni, mina kuomba vichenji.
Sasa Juma, kuna vitu vyangu nataka unisikie. Ukienda sawa, shule unaenda.
We mamdogo, sema kweli. Basi sawa mamdogo, mimi nipo tayari.
Juma, asubuhi ukiamka ukauze maji kwanza, uniletee hela. Cha kwanza. Cha pili, ufanye usafi ndani, uoshe vyombo, unipikie asubuhi chai, ufue nguo za ndugu yako. Ukimaliza unaenda shule.
Mamdogo, hapo kwenye kumfulia ndugu yangu, kwani ndugu yangu si mtu mzima tu yule, anaweza akafua mwenyewe nguo zake.
Oh, Kwa hiyo sasa unajipangia. Si ndo manake? Unataka kwenda shule utaki.
Nataka mamdogo.
Nimekwambia asubuhi ukiamka
Basi sawa mamdogo, mimi nipo tayari, nitafanya kama unavyohitaji wewe. Nitakuwa nakufulia nguo, nitabeba maji, lakini pia vile vile nitapika, na hata huyo ndugu yangu mimi sioni shida kumfulia hizo nguo.
hicho ndo ninachokihitaji. Kama ukiweza kufanya hicho, shule unaenda.
Basi sawa mamdogo. Alafu mamdogo, ujue mimi swala la kusoma nilipo katika ndoto zangu, yaani lipo kwenye akili yangu na ni kitu huwa ambacho nakipenda. Lakini pia mamdogo, vile vile natamani nikija kusoma nikafanikiwa nikazipata mali kwa ajili ya elimu, nikawa na pesa zangu nyingi, hapa nyumbani nataka nipabadilishe, kwani kuna nyumba moja huwa nikipeleka maji na kutaga kuna sumenti zimepangwa pangwa kama matofali. Ile nyumba huwa inanivutia sana. Kwa hiyo natamani na mimi hapa nyumbani nipaweke kama kwenye nyumba za wenzangu ninavyoona. Alafu kingine cha mwisho mamdogo, nahitaji hata wewe nije nikubadilishe katika maisha yako, yaani uishi kibosi.
Juma, endelea na kazi zako.
Ni mimi yule yule lokomba juzi nkakomba jana nakomba na leo. E Mungu wangu, mimi yule yule mtoto mama mjane nekuomba kila siku inayoitwa leo. E Mungu wangu, ulisema niombeni nitawajibuni, nijibu na mimi basi, au niko kando ya foleni za Mungu haifiki.
Uko wapi? Mbona mpaka sasa hivi hujafika baby? Abe?
Nakaribia hapa maana kuni ndo nimechukua kwenye Dakota ni
Fanya haraka, nimekaa sana peke yangu hapa, nimefika nyumbani haupo.
sawa.
Ah, sawa.
Mambo?
Poa. Ila mwanaume unazulula. Yaani si ulikuwa wapi muda wote au unanichiti?
Hamna mke wangu, mimi siwezi nikakuchiti. Vipi lakini maendeleo?
Maendeleo ni mazuri. Tena mazuri haswa tu. Sema nimefanikiwa kila kitu kwa sababu bado kitu hichi kimoja. Bado sahihi ya ule mzee tu, lakini hati ipo hapo.
Ndio maana nakupenda sana mke wangu, unajituma sana. Alafu kingine, hivi vitu vinaenda kwa mipango. Mimi naamini kwamba ule mzee si unamweza. Kikubwa ongeza tu juhudi na ufundi kwenye kazi yako, ili mradi hata kama anatoa saini atoe mwenyewe kwa kupenda, ili isije kakuletea shida baadaye. Sawa mamangu?
Ila mwanaume una mbinu nyingi. Ila mume wangu nimekumisi sana. Si unajua tena muda mrefu uko busy, mimi mwenyewe pia niko busy, yani da najikuta nina hamu sana na wewe mume wangu. Leo vipi? Kwa hiyo tunarudi nyumbani?
Kwa hilo tu usijali mamangu, mimi naamini leo utafurahi. Yaani leo nataka nikumbuke zile enzi zetu tulivyooana, yaani namaanisha zile saba. Yaani leo mule ndani mimi nashinda na msuli tu.
Yaani naomba leo kanipige bao, yaani kama vile Yanga alivyompiga Simba. Maana sio kwa hichi kichupa kilichojaa.
Usijali, utafurahi. Nataka mpaka kijasho kinitoke.
Yaani mume wangu. Ah, sawa.
Umeona kidogo amenichubua.
Pole sana shemeji yangu. Lakini nikuombe kitu kimoja shemu, kwamba hii siri baki kuwa ya kwangu mimi na wewe. Usije kumwambia mtu yoyote, kwani kumwambia mtu itakuwa kama vile umejivua nguo. Alafu swala hili ni kwa nini wametaka kukufanyia vile tena mchana kweupe kabisa? Au kuna mtu una kisasi naye?
Hapana shemeji, mimi sina hata kesi na mtu. Binadamu tu ameamua kunifanyia unyama.
Shem, ni bora mara 10 kama kuna mtu umemkosea ukamwomba msamaha, kwani mkiendeleza hichi kisasi anaweza akakupeleka pabaya, kwa sababu leo umepiga bahati, mimi nipo, kesho mimi sipo, si wanakubaka wale.
Shemeji, mimi sijui. Tena najikuta tu amenitokea yale alonitokea, ila mimi sijui.
Basi sawa, mimi hapa tu nikuambie kwamba unaweza ukaenda nyumbani, lakini zingatia hilo nilokuambia kwamba hii siri ifiche, hakikisha hakuna mtu yoyote anayejua, na hata ndugu yangu usije ukampa taarifa hizi, maana yule ni mkorofi.
Sawa shemeji yangu, nimekusikia. Na asante kwa msaada wako. Sina cha kukulipa, ila Mungu atakulipa kwa msaada ulionisaidia. Nashukuru sana.
Basi sawa shemu, ila kuwa makini.
Sawa shemu, asante.
Poa.
Halo?
Halo
Eh.
kaka, kwani uko wapi? Maana mi nasikia njaa hapa nilipo, yani sielewi, alafu wewe mwenyewe huonekani hata mtaani.
Wewe Kimbi, nitakuvuruga sasa hivi. Yaani nitakuvuruga sasa hivi. Wewe umejisahau nilikwambia nini? Nishakwambia ukitaka kuongea na mimi anza kuamkia. Haya, amkia chapu.
Shikamoo kaka.
Nyoko nyoko nyoko. Au unataka nini? Shida yako nini?
Kwani unarudi lini kaka?
Sikiliza sasa, kwenyewe mimi kurudi hapo haijulikani na udilini. Mimi hapo nyumbani kwetu. Hiyo nchi yangu mimi muda wote na zao yote naingia hapo. Wewe usitaki kuniuliza uliza unarudi lini? Kwani mimi bahasha yako? Unaniuliza maswali kama unarudi lini bahasha yako?
Saa kaka, wewe unavyosema kwamba utarudi muda wowote, alafu umeniacha hapa nyumbani, hujaniachia kitu chochote. Isitoshe mwenyewe sina kazi, wewe unafikiria mimi hapa nyumbani nitaishije?
Unaishije? Wewe mtoto wa kike kweli? Eh, wewe superwoman kweli kabisa. Usiniambie mimi unaishije, kwani mimi huku naishije? Hapo mimi sijajua lini nitarudi, sema muda wote nitaingia. Wewe cha kufanya hapo kaza. Au wewe afande legezee kamba? Haina afande legezee kamba hapa, kaza. Mtoto wa kike unashindwa kukaza wewe nini? Au una duka wewe? Una duka? Maana nakuona kama ushaanza kutoka kitambi hapo ndani.
Saa kaka, wewe unamaanisha nini kusema mimi nina duka?
Hey, shoga yangu namba yangu mwenzako imetoka.
Namba gani tena?
Danga yangu unaniweka mjini ila hapo.
Wewe. Sawa.
Unaendaje mtoto mzuri?
Kwa hiyo 50,000.
Abel, ina maana hujaniona au?
Oa wewe. Mimi nimeshiba kila siku kula mboga za majani. Niache leo nikale maini. Kwa hiyo calm down, nikajipigie pasi zangu. Ondoke mtoto mzuri.
Mambo.
Poa.
Unaendaje hapo?
Short time 30,000 mpaka asubuhi 60,000.
Hi? We vipi babu, ina king'amuzi ndani au?
Hey, we kaka, ndo habari ya mjini hiyo.
Nini?
Kwani wewe una shilingi ngapi?
Mimi kwa na 25 hapo kulala tena, maliza kama chizi hapo.
25,000. Fanya basi 40,000. Tunaenda kufanyia ndani kwangu, kwa hiyo hata usijali.
Ni 30,000 mwisho.
30,000 jamani, fanya 40,000. Kwani unanionaje? Mtoto mkali, nalipa na kila kitu. Fanya 40,000 basi.
Basi tondoka. Hapo na 28.
Wewe unataka kujua naishi na nani au unataka huduma? Lete changu kwanza, mambo mengine yaendelee.
Ina maana uniamini au? Kutoka kule tumeongea vizuri tu, vipi tena? Hebu ngoja kwanza. Vipi? Nipe huduma nikupatie hela. Ukajua sina hela au?
Wewe ulishaona gapi mtu anatoa huduma ajui hata ile inatokea wapi? Nipe hela nikupe huduma.
Nisikilize nikwambie. Asiyefanya kazi na asile. Unategemea vipi mtu ufanye kazi kabla ya mwisho wa mwezi ushapokea hela? Ushawahi kuiona wapi? Nipe huduma, nipe hela. Wewe wasiwasi wako nini hapa? Kama tumeshindana basi. Nini?
Sawa. Lakini nikimaliza kazi yako si uhakika?
Asubuhi uhakika. Tena nakuahidi kama utafanya vizuri mimi nakutunza mwenyewe katikati ya mchezo mimi nakutunza.
Vipi shemu? Mbona umelala sehemu chafu kama hii?
Hamna shemu. Nilikuwa nimepumzika hapa nikajikuta nimepitwa na kausingizi.
Hata kama shemu umepitiwa na usingizi, ndio ulale sehemu chafu kama hii? Na mbona hapo na mzigo? Au kuna kitu kimetokea unanificha shemeji yangu?
Shemu, yaani mimi naona wema wangu ndo umeniponza, kwa sababu sielewi mpaka dakika hii hapa. Mimi kukusaidia wewe ndio chanzo cha matatizo yangu haya.
Mbona siku hiyo unachokimaanisha?
Yaani nyumbani hawataki kunielewa na hawataki kusikia kuhusu swala hilo. Ndugu yangu anachoamini yeye kwamba mimi nimehusika kwa kubaka wewe hapa.
Mbona Jay kachukua uamuzi kama huo? Sawa basi. Twende mimi nikaongee na Jay. Kwa sababu mimi ndo chanzo cha matatizo yote haya.
Ah, shemu, hapana. Sidhani kama je atakuelewa. Kwani naamini kwamba tukienda ni sawa na mtu anayetwanga maji kwenye kinu.
Siwaze shemeji kuhusu hilo. Wewe twende tu, mimi lazima utanielewa. Kwa sababu mimi ndo chanzo na tatizo.
Basi sawa, mimi pia nitashukuru kama itakuwa hivyo.
Haya, twende.
Hebu ngoja kwanza. Vipi? Nipe huduma nikupatie hela. Ukajua sina hela au?
Wewe ulishaona gapi mtu anatoa huduma ajui hata ile inatokea wapi? Nipe hela nikupe huduma.
Nisikilize nikwambie. Asiyefanya kazi na asile. Unategemea vipi mtu ufanye kazi kabla ya mwisho wa mwezi ushapokea hela? Ushawahi kuiona wapi? Nipe huduma, nipe hela. Wewe wasiwasi wako nini hapa? Kama tumeshindana basi. Nini?
Sawa. Lakini nikimaliza kazi yako si uhakika.
Asubuhi uhakika. Tena nakuahidi kama utafanya vizuri mimi nakutunza mwenyewe katikati ya mchezo mimi nakutunza.
Tuondoke. Wewe si unayaweza? Twende.
Kama wewe mwanaume kweli simama unigee hela yangu.
Hela gani? Yaani mimi nitoe hela yangu nikugei wewe, mtu mwenyewe gogo wa baridi, una chochote, sija enjoy kitu chochote, siwezi kukupa hela yangu wewe. Usifanye upumbavu huo.
Nishakwambia nigee hela yangu.
Ah, unataka hela yako? Tuondoke ukachukue geto basi.
Ah.
Mzetu.
Sijui atakuwa ameenda wapi.
Mimi nilijua tu, kwani yule ndugu yangu anafanyaga mishemishe zake usiku, alafu na huaga akitoka mapema, kurudi kwake ni saa 8 usiku. Kwa hiyo hapo sidhani kama kuna mtu, maana hata mamdogo naye anafanyaga kazi zake za biashara na huaga kazi zake akifanya anasafiri, kurudi kwake mpaka mwezi uishe.
Basi sawa Shem, nimekuelewa. Ila mimi nilikuwa naomba twende nyumbani, alafu baadaye tutarudi kuja kuangalia kama atakuwa amesharudi.
Basi sawa shemu.
Sawa basi, sawa, twende.
Oh, namuona mchumba. Mambo.
Poa, vipi?
Shwari. Da, samani.
Bila samahani.
Nilikuwa napenda unapoelekea tuongozane.
Mimi haina haja, maana nimeshafika, sio mbali, ni hapo tu.
Sawa, lakini pia kama utojali, niko naomba tena namba yako ya simu. Unajua si binadamu bwana, ili tuzidi kufahamiana vizuri.
Mama mdogo, mama mdogo, mama mdogo, mbona unalia?
Juma, Juma, Jailavu, Juma,
Je,
Jailavu amemnyonga.
Yaani wamemnyonga wakina nani na nani amehusika? Basi usilie mamdogo, basi mamdogo, basi mimi sioni haja ya wewe kulia.
Juma bora mwanangu. Juma bora mwanangu angemua hapa Juma. Bora mwanangu angemua hapa ningepata mwili wake. Amemua huko mbali huko Juma.
Basi sasa mamdogo, lakini mimi si yani sioni haja wewe kulia, na unavolia inakuwa sio suluhisho la kwamba tunampataje Juma. Yule ni kama pacha yangu, ni kama ndugu yangu. Alafu mimi hapa nyumbani sikuwepo na sielewi, na ndugu yangu mimi hapa huwezi kuwa umeondoka, imekuwa ni mgogoro mkubwa hapa nyumbani mpaka imefikia hatua mimi je amenifukuza hapa nyumbani.
Juma.
Basi haina haja ya kulia sana, yani nitakuwa tujue kwamba tunampatapata vipi na mwili wake, yani tunaenda kuhifadhi wapi?
Mwake nini Juma? Mwake nini Juma? Mwake nini? Kwani mnafanya biashara hapo hamniambii?
Sio mimi mamdogo,
Lakini mnafanya biashara hapo hamniambii Juma.
mimi hamna ninachokielewa.
Yote ni kwa sababu yako. Ondoka Juma, ondoka Juma, ondoka. Juma, ondoka. Ondoka Juma, sitaki kukuona.
Ni mimi yule yule lokomba juzi nkakuomba jana, nakuomba na leo, e Mungu wangu. Mimi yule yule mtoto mama mjane anayekuomba kila siku inayoitwa leo. E Mungu wangu ulisema niombeni nitawajibuni, nijibu na mimi basi, au niko kando ya foleni za mwangu haifiki yani. Mola sikumbi kalina wala sikumbi mavogi, nachokuomba uzima, alhamdulillah. Mi sikumbi matolali wala sikumbi mamilioni, mina kuomba vichenji, mkono weze kwenda kwa kinywa. Ukinibariki nyumba tasema asante Baba, tasema asante Mungu, tasema asante, asante. Ukinipa pesa magali tasema asante Baba, tasema asante, asante, tasema asante, asante. Hatulali tunajificha, mvua ikinyesha tunaamka, hapa kuchila pamesha kucha, inauma sana. Uhakika wa kula hatuna, kila siku unga unga mwana, mama naomba huku, mimi naomba huku, tumeshachokwa. Mola umenipa kipaji na ukanikutanisha nao, nikawapa nyimbo kadiriti, ila siku hizi simu hawashiki.
Juma,
Mola sikumbi kalina wala sikumbi mavogi,
mbona unalia?
Hamna, mimi niko fresh Zai, wala hata usijali.
nachokuomba uzima, alhamdulillah.
Juma, yaani unaniambia uko sawa wakati mimi naona kabisa hauko sawa.
Mi sikumbi matolali wala sikumbi mamilioni,
Niambie kuna shida gani?
Hamna Zai, ulikuwa unaenda wapi huko au?
mina kuomba vichenji, mkono weze kwenda kwa kinywa.
Wewe nenda tu, mimi niko sawa Zai, wala hata usijali.
Bariki nyumba tasema asante Baba, tasema asante Mungu, tasema asante,
Juma, kwa hiyo unaamua kunificha hadi mimi kweli?
Zai,
asante. Ukinipa pesa magali tasema asante Baba, tasema asante, asante, tasema asante, asante.
mimi naomba tu nikuambie ukweli, kwa sababu wewe ndio umekuwa msaada mkubwa sana kwangu, na wewe ndo kwa sasa hivi wewe ndo kila kitu kwangu.
Hatulali tunajificha, kinyesha tunaamka, hapa kuchila pamesha kucha, inauma sana.
Kwa hiyo mimi sina budi kukuambia wewe kila kitu. Zai, hapa nilipo mimi na majanga tena makubwa sana tu.
Yaani mpaka muda mwingine nafikiria bora hata nife, maana najiona sina umuhimu wowote wa kuishi mimi. Na huwaga najiuliza kwamba kwa nini mimi kila siku, kwa nini matatizo yananiandama mimi?
Juma, matatizo gani hayo mpaka unasema bora ufe? Kwani ni mtu wa kwanza kupata matatizo? Watu wengi tu wana matatizo lakini hawafikirii kufa kama wewe.
Hapana Zai, bora mimi nife, bora nisiishi Zai, maana nahisi sasa nina mkosi. Wewe unajua mimi matatizo gani yananisibu? Unajua mimi matatizo gani yananisibu Zai? Hapa nilipo sasa najiona kwamba sina faida yoyote ya kuishi mimi. Sina maana yoyote ya mimi kukaa hapa, maana kila kona mimi natafutwa. Hivyo ninavyokuambia, nimepata kesi ya mauaji. Na hata nyumbani tu kwenyewe yule ndugu yangu unayemjua yule tayari kashafariki. Yaani ninavyokuambia, nimetoka nyumbani nimemwacha mama mdogo, anajua kwamba mimi ndo nimesababisha kifo chake. Sasa mimi nina umuhimu gani wa kuishi Zai?
Sasa Juma, kwani ni kweli wewe umehusika na hayo mauaji yake au?
Kwa hiyo Zai, unavyoniona mimi naweza nikamuua mtu? Au unavyonijua wewe, mimi naweza nikamuua mtu Zai? Au naweza nikamsababishia mtu matatizo ya kifo? Ina maana Zai na wewe hauniamini.
Hapana Juma, sio kama sikuamini, ila kama umehusika niambie ukweli ili nijue naanzia wapi kukusaidia.
Yaani nilikuwa nikitegemea kwamba huenda labda umekuja utanisaidia, lakini kumbe wewe mwenyewe unaamini kwamba Zai mimi nimeua. Mimi sijaua Zai, mimi sijahusika Zai. Basi mimi naomba tu niache, kwa sababu hapa nilipo sijui nikimbilie wapi. Maana nyumbani sasa tayari nimeshakuwa ni msala, huku tena huku nilipo hapa sielewi kwamba naenda wapi, na huku mjini mimi sina ndugu mwingine zaidi ya mamangu mdogo. Kijijini kwenyewe sina pesa hapa nilipo. Hiyo shule yenyewe ulionitafutia sasa naona kama imekuwa chungu kwangu, ndio imekuwa kama mkosi kwangu Zai.
Juma, kusema labda hapa mjini hauna ndugu hauna nani, kwani mimi si nipo? Na nilikwambia ukiwa na tatizo lolote unaweza ukaniambia. Kama na uwezo wa kukusaidia nitakusaidia. Sasa nataka uende kijijini ukafanye nini tena?
Mimi nikuombe tu kitu kimoja Zai, kwamba mimi sina msaada mwingine zaidi yako, kwani hapa mtaani kwenu mimi nimeishi, sikuwa na rafiki mwingine zaidi yako wewe, na hakuna mtu mwingine aliyokuwa akinisikiliza kama wewe, na hakuna mtu mwingine anayejua vizuri mimi kama wewe. Hata ndugu zangu niliokuwa nikikaa nao, mamangu mdogo anijui vizuri kama wewe Zai, kwa sababu wewe kwa kipindi kifupi tu umenijua tabia zangu, umejua jinsi ninavyoishi na watu. Sasa leo hii mimi Zai nisikufiche tu kwamba hakuna mtu mwingine ninayemtegemea zaidi yako Zai. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kitu kimoja, unisaidie kiasi cha pesa kidogo, mimi niende kijijini, kwani kule mimi ndo kuna kimbilio langu, kule kuna kaburi la mama yangu, kule kuna bibi yangu atanisaidia. Lakini hapa mjini Zai mimi naona naenda kunyongwa mimi, naenda kufa mimi Zai. Yaani nimemkumbuka hata bibi yangu alivyoniambia kwamba nisije mjini, kwani mjini kuna matatizo Zai.
Basi kama na mimi naomba twende nyumbani, kuliko unavyokaa hapa kila mtu anapita na kuangalia wewe inakuwa sio vizuri. Twende nyumbani kwetu, kila kitu kitakuwa sawa, wala hata usijali.
Zai, mimi nakuamini, ila nilikuwa tu nataka uniahidi kwamba nikienda kwenu nitakuwa salama.
Hakiwezi kukupata kitu chochote. Wewe twende nyumbani.
Ni mimi yule yule lokomba juzi nkakuomba jana, nakuomba na leo, e Mungu wangu. Mimi yule yule mtoto mama mjane nekuomba kila siku inayoitwa leo. E Mungu wangu, ulisema Niombeni tawajibuni, nijibu na mimi basi, au niko kando ya foleni za mwangu haifiki yani. Mola sikombi kalina wala sikombi mavogi, nachokuomba uzima, alhamdulillah. Mi sikombi matolali.
Habari ya saizi?
Salama.
Mimi ni askari kutoka kituo cha kati.
Ndio afande.
Nimemfuata mtuhumiwa anaitwa Juma kwa kesi ya mauaji. Ni mtuhumiwa namba 1.
Tuhumiwa
Ya.
kwa kesi ya mauaji,
Ya. Alimaarufu muuza maji.
muuza maji.
Ya.